Nitoe mfano mmoja. Mama ameenda kwenye kituo cha afya, anatakiwa kupimwa wingi wa damu, anatakiwa kupimwa mkojo ili tuone kama kuna maambukizi au labda kuna protini iko juu. Anatakiwa kufanyiwa blood pressure. Mheshimiwa Rais, ndio maana tunasema tunaondoka kwenye bora huduma, tunataka ubora wa huduma. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kusema kwamba Wizara ya Afya imejipanga kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Vodacom Foundation pamoja Vodacom, Vodafone, Vodacom, Touch Foundation na Pathfinder pamoja na wadau wengine wa maendeleo katika kuhakikisha mfumo huu kama nilivyosema unafika na unatumika nchi nzima. Lakini nimeongea pia na Vodacom, Mheshimiwa Rais. Juzi umeeleza changamoto ya upatikanaji wa dawa MSD. Kwa hiyo Vodacom wamenihakikishia tunaweza tukatengeneza mfumo ambao tunaiona dawa toka ilipoagizwa huko ilikotoka mpaka inaingia MSD. Inapofika MSD tutaitrace ile dawa imekwenda katika hospitali gani, katika zahanati gani, katika kituo cha afya kipi. Lakini Mheshimiwa Rais, tutakwenda kwenye zahanati, tutaangalia dawa hii amepewa mgonjwa nani. Mheshimiwa Rais, unatupa fedha nyingi sana za dawa, haijapata tokea. Tumeshapokea zaidi ya bilioni 200 za dawa, lakini dawa ukienda kwenye ziko kwenye makaratasi, kwa wananchi hakuna dawa. Vodacom wako tayari kushirikiana na Wizara ya Afya. Tunakwenda kuangazisha mfumo wa kufuatilia dawa toka tunaiagiza mpaka mtumiaji wa mwisho. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo nakushukuru sana, lakini pia nawashukuru Vodacom na Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye kwa kuonyesha mchango wa sekta nyingine katika kuboresha huduma za afya, hususan huduma ya afya ya mama na mtoto. Na Mheshimiwa Rais, mimi niseme upele umepata mkunaji. Linapokuja suala la afya ya mama na mtoto, sitakuwa na wala sitamuonea aibu mtumishi wowote wa sekta ya afya ambaye hatatimiza wajibu wake kikamilifu kuhakikisha tunaokoa maisha ya kina mama wajawazito na watoto. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Kazi yako nzuri kwa Watanzania inaonekana, lakini kubwa umeokoa maisha. Maana yake Mwenyezi Mungu atakupa baraka na rehema katika utendaji wako na utekelezaji wa majukumu yako. Amesema Vodacom, Tanzania, Afrika, mtoto akizaliwa ni furaha. It is a celebration. Mheshimiwa Rais, vifo vitokanavyo na uzazi tunaweza kuvizuia. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki.